Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Ile ile Jumatatu baada ya kwamba balozi wa Marekani kuambiwa hivyo kama na Jumatatu inafuata ripoti Washington, nikaenda kupeleka posa.
Aba uchumba ulikuwa uko kabla hii nafasi ya masomo au baada ya kupata nafasi?
Hapajakuwa na uchumba, hapajakuwa na uchumba kabisa. Hiyo ndio ajabu ya Mungu.
Naam.
Hapajakuwa na uchumba. Sisi tumetoka itikafu, tulikwenda tulisalimiana na watoto, tulikuwa na watoto wa Sheikh, watoto wa Sheikh wetu Sheikh Muhammad bin Nasr bin Abdallah Al-Qadiri, ndio shekhe wangu.
Naam.
Kwa hivyo tulikuwa itikafu, tumetoka baada ya Ramadhani mfungo mosi. Sasa tunasalimiana, mwenzangu mmoja akaniambia, shekhe, watoto wake kike washakuwa kubwa, hapendi kuwaweka, akitoka ume anaozesha. Kwa hivyo mimi nilipoambiwa maneno yale, balozi mdogo Marekani, nikamwambia mwenzangu Sharifu Said Omar, na tuko watu watatu, na yeye mwalimu siasa, yeye namsema tulikuwa watu watatu wetu na tuko pamoja.
Naam. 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 Naam.
Sasa nikamwambia jamani, mimi naomba mkaniposee yule mtoto wa shekhe. Tuko Dar es Salaam hapo. Mwenzangu Said Omar akaenda akamwambia shekhe, kama ladies anataka binti yako, unaona? Na yule binti wameniambia kama hivyo, lakini mimi sikumchanganyia macho, simjui hasa.
Mm.
Maana katika wale watoto pale mmoja mtoto wa shekhe, shekhe mkubwa, na shekhe hapendi kuwaweka, basi mkaniposeni mie.
Naam.
Mie kwa hakika aliniambia kibaskhara.
Naam.
Huyo Sharif Said Omar. Nikamuuliza mtoto wa shekhe, unaniambia kweli? Nikamwambia eh. Akaniuliza unamtaka? Nikamwambia unaniuliza bwana, mtoto wa mcha Mungu kama yule.
Naam.
Usipooa mtoto wa wali nikawa mtoto wa nani tena?
Allah Allah.
Nikamwambia namtaka. Kwa hivyo sasa tulipotoka na tulikuwa na sote mjini, balozi wa Marekani, kama kutembea tu, ndio nikapata ile taarifa.
Mm. Naam.
Akarudi akaenda akaniposea kwa shekhe. Shekhe akasema da, sasa yeye namjua na sina wasiwasi, na mimi nimekubali nitamwezesha. Kwa hivyo sasa inabidi ubaki Dar es Salaam mpaka Alhamis nitakuozesha, alafu ndio urudi. Ni kweli nikakaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis saa 4 asubuhi nikaozeshwa na Sheikh akanisindikiza mpaka airport, nikapanda ndege kurudi Zanzibar.
Sheikh,
Hapa sasa nilipofika, naam.
harusi bila shaka inahitaji maandalizi.
Naam.
Maana naona nitazungumza kwa mbeleni. Sheikh Dedes, maisha yako yamekuwa kama kuna maajabu ajabu fulani. Hukujipanga kwa harusi.
Ndio.
Vipi suala la mahari hafla hiyo?
Wallahu akbar. Mashaallah. Jazakallah khair. Maana nilikuwa nataka kupita tu hapo. Kwa kuuliza na umefanya uzuri kuuliza.
Asante.
Sasa mimi kwanza pale niliuliza hilo swali. Mahari, nikaambiwa bana, mahari ya shekhe watoto wake wote anaozesha ni kuanzia baina ya shilingi 1 na shilingi 500.
Allah. Allah.
Hakubali mahari zaidi ya shilingi 500 wala chini ya shilingi 1. Na kuna mwenzetu mmoja anaitwa Shuaibu, kawa mkubwa wa mke wangu, kalipa mahari shilingi 1.
Naam. Allah.
Sasa mimi tena kwa tena mimi ndo ofisa ya serikali na nini, unaona, nikaona bwana mimi nikatoa ile 500.
Mm.
Kama nimemoa mke wangu kwa 500.
Mashallah.
Na hili ndio limenifanya nimeshakuwa mtu mzima, nikasema hapana. Nikamwambia wale wenzangu wawili, Mwalimu Siasa na Sharif Said Omar. Nikamwambia jamani, sisi tumeozeshwa watoto wa shekhe kwa shilingi 500 mwisho, baina 1 na 500.
Naam. Naam.
Sisi itakuwa ni makosa kwenda kinyume na utaratibu tuliowekewa na shekhe. Bwana Mtume alikuwa akiwezesha mpaka kwa gilasi ya maziwa tu mahari.
Naam.
Kwa hivyo sasa tufuate shekhe. Shekhe alikuwa mcha Mungu sana. Na sisi tufuate njia ile ile.
Mashallah.
Watoto wetu tusiongeze zaidi ya 100,000. Na mimi binti zangu watatu nimeozesha kwa 100,000 100,000.
Mashallah.
Nikasema nafuata vile alivyofuata shekhe wangu.
Mashallah.
Sifati hakuna kuangalia watu wanataka nini au wanafanya nini.
Allahu akbar. Mm.
Kwa hivyo mimi mahari nikatoa 500.
Naam.
Alhamisi nikaozeshwa. Tulikuwa watu hawa.
What?
Kwanza mimi na rafiki zangu wawili, Mwalimu Siasa na Said Omar.
Naam. Naam.
Tulikuwa watatu. Halafu bahati siku zile ile Jumatatu kama Jumanne au Jumatano niliota naozeshwa na ananiozesha anasoma khutba Sharif Said Ahmad yuko Dar es Salaam.
Mm.
Kwa hivyo nikamwambia Sheikh, nimeota Said Ahmad anasoma khutba. Sheikh anambia basi huyo Mwenyezi Mungu akuchagulia nani? Kwa hivyo yule na muozeshaji.
Mashallah.
Na Sheikh hajaja kamwakilisha mtu mmoja muozeshe.
Naam.
Kwa hivyo tulikuwa watu watano tu ndio harusi yetu.
Na mahari shilingi 500. Nimeweka sinia moja ya mandazi na chapati na nini na mchuzi na vikombe vya chai. Tumekunywa chai. Sasa kama mke wako yuko chumba kile pale, ndio nikaanza kumjua huyo mke wangu.
Dokta, natamani kujua mwaka ambao umeozeshwa ulikuwa mwaka gani? Mwaka ambao umeozeshwa kwa shilingi 500.
500. 1982, narudia tena 1982 August ndio nimemuoa mke wangu mwaka huo, na alhamdulillah niko naye mpaka leo, kanizalia watoto 10.
Oh, mashallah. Wote wawili. Wote wawili.
Sasa nitakuja yule wa kwanza.
Naam.
Baada sasa ndio nimetoka Dar es Salaam, nimeshaoa sasa.
Naam. Naam.
Nimekuja hapa nikamuuliza baba na mama yangu, nikaweka ndani. Baba, na mimi nimeongeza mke da. Du. Na mama akanambia sasa itabidi kwanza kumwambia mkeo mwenyewe ndani. Tena umwambie kama sisi tulikuwa hatuhusiki. Hujatushirikisha.
Naam.
Umeoa mwenyewe. Kwa hivyo asije kaona sisi tulikuwa pamoja na wewe.
Naam.
Kwa hivyo sasa ikawa ile ngoma ya kumweleza mke wangu kwamba ameongeza mke, wamenitupia wenyewe mwenyewe wazee wangu.
Naam. Naam.
Sasa ni kweli nilipomwambia akakasirika sana. Akanambia mimi bwana, asubuhi kesho niandikie karatasi yangu. Mimi narudi kwetu. Na kweli asubuhi akaondoka akarudi kwao. Upo hapo?
Naam.
Lakini sasa muhimu zaidi ile Alhamisi mimi baada ya kufika tu nikaenda wizara, nilikuwa wizara ya fedha.
Naam.
Nikaenda kwa katibu mkuu. Kama bwana nimepata nafasi ya kwenda kusoma Marekani. Akaniambia, alikuwa wakati ule bwana Abdallah Salim Mughere ndo katibu mkuu wa wizara ya fedha.
Naam. Naam.
Akaniambia haiwezekani bwana. Wewe unafanya kazi vizuri sana bwana. Miradi mingapi ya serikali ushaiandika na unapata msaada huko. Unapata baraka kila msaada mradi unaoandika unakubaliwa. Si una jambo gani wewe?
Naam. Naam, naam.
Naona sasa unataka kuondoka, haiwezekani, mimi sikupe ruhusa. Nikawanyongeka kweli kweli. Nikatoka. Ofisini kwa kimya kimya. Nyatu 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 mpaka msikiti Gofu. Nikafika msikiti Gofu ilikuwa nini tena karibu saa 8. Kama baina saa 7 na saa 8. Nikaingia msikiti Gofu pale, nikachukua udhu, nikaenda pahala alipokuwa anapatumia Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi. Pale pale anakaa sana yule, akasema watakhidhu min maqami Ibrahima musalla.
Naam.
Maneno haya tunayasema tukienda Maka, tunaposali nyuma makamu Ibrahimu, unatakiwa useme maneno haya.
Naam. Naam.
Kafundishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema maneno haya pahala ili kwa baraka za Nabii Ibrahim alayhi salam.
Sawa sawa. Naam.
Nabii Ibrahim hayupo, lakini hapa pa bwana mkubwa, mtu mcha Mungu, mwanachuoni mkubwa, alikuwa hana wasiwasi kabisa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mimi na mimi maneno yale yale nikasema watakhidhu min maqami Ibrahim musalla, nikasali raka mbili. Kama Mwenyezi Mungu umesema tuatii viongozi wetu. Kiongozi wangu hataki nenda nikasome, lakini wewe mwenyewe umesema nikasome.
Naam.
Sasa wewe unasema nikasome, kiongozi wangu anasema ananizuia siende kusoma. Nifuate lini na kuacha mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Mimi narudi. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad, dua yangu ikawa imemaliza mimi.
Naam.
Nikarudi ofisini. Naingia tu ofisini, nimekaa kimya kidogo kidogo kidogo, mara nasikia kuna knock on the door. Sekretari wa katibu mkuu.
Naam.
Anakuja, unaitwa na bosi. Nikaja, nikaenda kwa katibu mkuu, akaniambia waziri kanipinga bwana. Vipi? Waziri alikuwa wakati ule Sheikh Bwana Mheshimiwa Mohamed Ramia Abdiwawa yupo hai.
Naam. Naam.
Naona yupo hai. Na yupo hapa sasa Zanzibar, nafikiri ameshastaafu.
Mashallah.
Yeye ndo alikuwa waziri wa fedha. Waziri akasema hapana, kama kapata nafasi ya kusoma tutazuia vipi watu kwenda kusoma? Akaambia katibu mkuu hapana, mruhusu. Ndiye akaniita mie, akaniambia basi nenda haya bwana. Kimya kimya namtizama, ulitaka gombana na wewe. Nikamwambia sitaki kazi mie, nikasirike kama vijana wengi.
Naam. Naam. Naam.
Kimya kimya.
Naam.
Nimekwenda kumwambia Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Hiyo ndio njia.
Naam.
Tumewekewa njia zipo, Waislamu tumewekewa njia za kupita, alafu tunakwenda kwenda ovyo tu sana.
Naam.
Kitu unaona njia imefunga, rudi kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alhamdulillah, kwa hivyo sasa kwa sasa nimepata nafasi ya kwenda kuondoka kwenda Marekani. Siku zile zile nikaondoka nikaenda kusoma. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akanifanyia wepesi, nikachukua na mke wangu.
Yule wa pili sasa alioa mke wangu mkubwa ikawa yeye yuko kwao, kwa sababu ndo kakasirika kanuna, na kwa sababu mimi mwambia mimi siwezi kuchukua, sababu nikikuchukua mshahara upati, familia yako itaishi vipi?
Naam. Mm.
Mimi ndo rasmi nakwenda kusoma, mshahara wangu utawasaidia mama yangu na ndugu zangu na baba yangu na ndugu zangu, lakini si wewe umepata mume upati fursa ile ya serikali. Kwa hivyo basi akabaki kwao, mimi nikaenda Marekani kusoma. Alhamdulillah, miaka miwili mpaka 84 nikarudi. Lakini kabla ya hapo ya mke wangu alikuwa analalamika sana, karibu kila siku napata barua peji mbili tatu pili tatu, analalamika, mimi nifikiri unanipenda sana, maneno mengi sana mazuri mazuri ya mke na mume.
Mm. Mm.
Haya hatuna haja nayo, si kazi, si pahala pake hapa.
Mm. Naam. Naam.
Kwa hivyo lakini basi kwa hivyo kwa hivyo baadaye sasa yule mke wangu nilomchukua akachukua mimba.
Mkiwa Marekani.
Ni kutoka Marekani.
Naam.
Kama sasa huu mtihani, mimi siwezi kusoma na kushughulikia mimba.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo huyu mke wangu yule wa mwanzo akakubali sasa, akasema haya sasa nitarudi. Kwanza mimi nimemrudisha yule mke wangu. Nimemrudisha ili aje azalie nyumbani.
Naam.
Yule alipojua kama yule mke mdogo mlimrudisha, kaambia sasa nitakuja mimi.
Naam.
Nitakuja, akaniambia nitakuja kukusaidia kwa lugha hiyo.
Naam.
Na sababu nitumia lugha hiyo alikuwa na sababu.
Naam.
Sababu yake ni kwa yeye mzee wake nilisema hapa kama alikuwa mbele kwamba alikuwa kamwacha mama yake yuko Kenya.
Yuko Kenya.
Alipata maradhi kule.
Naam.
Unaona, akawa hali mbaya. Ikawa lazima tuende tukamuuguze. Mimi kwa bahati nzuri nilikuwa shughuli zangu za ushirikiano wa kimataifa, nikisafiri safiri mara Ethiopia, mara wapi, mara wapi, mara Ufaransa, mara wapi, kuiombea serikali misaada, mara Ujerumani, kama vizana zingi wanazojengea mabarabara wa serikali hizi nilizoomba Ujerumani.
Mm. Naam. Mashallah.
Alhamdulillah, nilikuwa napata misaada mingi sana, vitu vingi serikalini niliomba mimi kipindi kile, na Mwenyezi Mungu alinipa kabuli, alhamdulillah.
Mashallah.
Na hiyo ni reflection ya maisha yangu ya baadaye.
Naam.
Unaona? Sasa kwa hivyo nikamwambia haya, nikaenda na mke wangu sasa Mombasa.
Naam.
Sasa mimi ninazo dola dola na pesa kigeni.
Naam.
Unaona? Nikachukua likizo ya miezi mitatu, tukaenda kumuuguza babake. Akawa hospitali, mimi ndo nalala na babake hospitali. Kwa sababu hana mtoto mkubwa.
Mashallah. Naam.
Mtoto mkubwa wake ni huyu mke wangu.
Naam.
Mimi nikawa na mkwe wangu sasa. Mpaka akafanya operation akatoka hospitali. Siku hiyo nimekaa namfanyia dua, namwombea Mungu. Akaniangalia, akawa analia sana. Nimaliza ile dua, nikamuuliza sasa mbona unalia baba? Kuna mwita baba.
Naam.
Baba wa mke wako ni babako.
Sahihi. Sahihi.
Nikamwambia baba, mbona unalia? Akaniambia hapana, nakusikitia wewe. No, nimefurahi sana umeoa mke wangu. Unaona? Lakini shida sana, pole sana. Alikuwa na maana yake, maneno ambayo si vizuri kuyazungumza publicly, lakini akanieleza kwa nini.
Naam. Naam. Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Basi ikawa sina la kufanya. Akatoka baada alipopata nafasi nzuri tukaondoka, lakini daktari alisema baada ya miezi mitatu mimi ana cancer nimeifunga. Kuna daktari wa Kiingereza akiitwa Dr. Miller, namkumbuka sasa hivi.
Naam.
Nimeifunga ile cancer haitomkera, nimeacha sehemu ndogo limebaki ya tumbo, ataweza kula kidogo tu kisa cha chai, sio zaidi. Lakini baada ya miezi mitatu ile fuko lilofunga ile kansa litazidiwa kwa pressure, ile kansa ndani inakuwa itapasuka na itakuwa hakuna njia, atakufa tu baba yenu.
Mm. Mm.
Baada ya miezi mitatu ni kweli tukapiga simu, hali imekuwa mbaya, tukajua kama sasa tukaenda tukamhitimisha, alhamdulillah, tukamzika, tukarudi. Sasa mke wangu kwa kuelewa hilo, kama nimechukua pesa zangu na nini, nikaenda kakaa nikamuuza baba yake, ndo akanambia kwa Marekani, akanambia nitakuja kukusaidia kama ulivyomsaidia babangu. Ndio maana akakubali akaja.
Mm. Inshallah.
Unafahamu eh?
Naam.
Kwa hivyo akaja, alhamdulillah, na kweli akasaidia saidia, kwa sababu ilikuwa mimi siwezi kufanya yote mawili.
Naam.
Na wakati huo babangu akaanza kuumwa hapo nyumbani, ilikuwa inaniuma sana.
Mm.
Babangu kanilea, ndo nimesoma kwa nguvu zake na bakora yake.
Mm.
Yaani mimi sasa atakufa babangu mimi eti niko Marekani kwa hata. Sasa nikawa nasoma kwa spidi kubwa sana. Nikachukua kozi nyingi zaidi. Kiutaratibu nachukua kila semester nachukua kozi tatu.
Naam.
Mimi nikachukua tano. Wale wakanambia, nakumbuka hivi profesa wangu kanambia, this is an academic suicide, that is. Academic suicide maana wewe unataka kujiua kimasomo, utakufa, huwezi kusoma kama hivyo kozi tano.
Mm.
Lakini kweli nikachukua na nikapasi.
Mashallah.
Alhamdulillah nikafanikisha, nikafanya research, nikamaliza msaada mambo ya nyumbani yote mwache mke wangu. Na wakati mwingine nataka mahesabu kwa sababu yeye kasomea hesabu.
Naam.
Kwa alikuwa anasema, nikamwambia hebu piga mahesabu hivi na hii na hii hapa, hebu tengeneze table hivi.
Mm.
No, kwa hivyo nikawa nafanya ile kazi almost katika masaa 24, mimi masaa 20 nafanya kazi. Nikamaliza, nikakamilisha, nikawasilisha research yangu, na asubuhi nimewasilisha. Siku ya pili tu Profesa Kanita wana moja kwa moja na ukiona unaweza kui-publish hii ichapishe. Na imefanya vizuri sana.
Mashallah.
Basi nilipotia saini tu ile moja kwa moja nikamchukua mke wangu tukaelekea airport na rudi nyumbani. Kweli nikamkuta babangu mzima bado hajafa, nikamuuguza akafa, nikamzika. Alhamdulillah. Kwa hivyo hilo ndio nilikuwa nimelitaka. Unaona? Kwa hivyo sasa yule mke wangu tukarudi hapa basi.
Naam. Mm.
Unaona? Lakini baadaye sasa ndo akaja ile ari ile inamshinda bwana. Ah bwana mimi siwezi bwana.
Mm.
Mimi ukiwa na zamu kule mke mdogo bwana, mimi napata tabu huko sana. Oho.
Mm.
Sasa hayo tuyawache.
Naam, naam, naam.
Mradi baadaye kwa bahati mbaya tukafika pale tukaridhiana kama basi tutengane.
Naam.
Na tukubaliane kutofautiana. Kwa hivyo tena tukaachana, basi mimi nikabaki na yule mke mdogo kwa wakati ule.
Naam. Mm.
Ingawa baadaye nilikuja nikaongeza wa pili, halafu na watatu.
Mm.
Lakini na yule mke mdogo alirejea kwa sababu kule kwao alikotoka babake alikuwa na wake wanne tokea hapo. Kwa hivyo sikupata shida.
Naam.
Na kwa sababu nimeoa nyumba ya mashehe ilinisaidia sana.
Naam.
Nilipopata sababu ya kuoa mke wa pili, sikumwambia mke wangu.
Naam.
Nikaenda kumwambia mkwe wangu, mama yake.
Mashallah.
Nikamwambia nataka kuongeza mke, akaniambia vizuri, utafanya vizuri sana. Huyo ni mkwe wangu, alozaa mke wangu. Ushaona hiyo?
Naam.
Akaniambia itakuwa vizuri sana. We nakaa msikitini ukitoa mawaidha ukinini, halafu utaambia watu waongeze wake, na wewe mwenyewe una mke mmoja. Hiyo sio sawa sawa, sio dini.
Dokta wenda kwa wakati wenu hamkupata shida sana katika hili lakini vijana wengi au watu wengi tunataka kuingia katika hii mathnan wa thulatha wa ruba, hasa wanawake hawa wa 2000 hawa wamekuwa na hoja nyingi sana, hakuna suna nyingine zaidi ya hiyo.
Ndio. Ndio.
Kwa uzoefu wako na utu uzima wako, hebu tusaidie hapa, hakuna suna nyingine, tuwajibu vipi hawa?
Ndio. Lakini jibu kwanza la mkwe wangu lingekuwa zuri sana.
Naam, naam, naam,
Sasa yeye tuko Dar es Salaam. Akaniambia sasa lini unarudi Zanzibar? Utakuoa lini? Nikamwambia Jumapili.
naam.
Akaniambia basi nenda wewe peke yako Zanzibar, mkeo niachie mimi hapa.
Mashallah.
Naona nini kamwambia sijui.
Naam.
Lakini anajua Jumapili mimi ndo naongeza mke.
Mm.
Mke wangu akabaki naye mkwe wangu Dar es Salaam.
Naam, naam.
Naona mimi hapa Jumamosi natayarisha ndoa. Jioni mimi na ndugu zangu ana magari yanatoka bandarini, mke wangu anarudi. Sasa
Mambo yameharibika.
nikamtume, halafu na ndugu zangu akasema la ilaha illa Allah. Sasa watapambana nayo mwenyewe. Kila mmoja akaingia mitini. Ndugu zangu basi mimi nikaja basi kimya.
Naam.
Harusi chapanga alfajiri Jumapili baada ya salati subuhi harusi.
Naam.
Kweli nikaenda kulala na mke wangu alfajiri, nikaenda kawa. Unaona nimesha kuoa alfajiri, nikarudi nyumbani, mke wangu ananiambia sasa bwana harusi shawa. Nikarudi yule mke wangu kule akafanya chakula cha mchana na akaalika waloalika. Huko mimi nikarudi nikalala mke wangu huyu mkubwa sasa. Ipo chakula akaniambia sasa bwana harusi, hiyo usiku utakwenda kwenye zamu huko. Kwanza sasa hivi nipe mimi haki yangu.
Mm.
Unaona? Kwa hivyo nikampa haki yake kama alivyotaka, alafu mimi nikapumzika nikalala. Unaona, saa 9:30 akaniamsha, bwana harusi, bwana harusi amka. Vipi? Sasa katengeneza dalia, akanisinga.
Mashallah.
Akanisinga. Sasa ikisha nimetoka nimeenda msikitini.
Mm.
Naenda msikitini nikapishana na kundi la kina mama wanatoka kule kwa mke wangu, kwa mke mpya.
Mm.
Wakanisikia nanukia dalia na wewe mbona nanukia dalia? Nikamwambia mke wangu amenisinga. Kakusinga.
Allah.
Kakusinga, umeongeza mke. Yo usiku kalala na mke mwenzake kakusinga. Yaani hawakuweza kuelewa kabisa. Sasa hiyo ndio faida ya kuoa nyumba za mashehe.
Naam. Allah.
Unapooa nyumba za matata matata hivi inakuwa tabu.
Ni kweli.
Kwa sababu unapata cooperation ya familia nzima ya mke wako.
Naam.
Hakuna anayekupinga kwa kuongeza mke.
Ni kweli. Naam.
Sasa moja ni hilo kwamba familia zetu nyingine ukiongeza mke unakuta kule kwa mke wako wazee wake na dada zake na kaka zake wako pamoja na ndugu yao, ana mtoto wao.
Naam. Sahihi.
Naona sasa wanaongezea uchungu badala ya kumwambia hapana, huu ndio Uislamu.
Naam.
Naona sasa mimi nimeoa mke katika nyumba ya mashehe, mama yake akamweka sawa, kaja kafanya hayo baada ya kutengenezwa na mama yake.
Naam. Naam.
Si swali tunapooa kwa tunapoongeza wake, wazee wa wake zetu wanafanya nini?
Ndio ile tunaambiwa fadfar bidhati dini tarbati yadaka.
Wallah, kwamba ufuate dini unapotaka kuoa. Nashukuru naijua hiyo hadithi.
Naam. Naam.
Alhamdulillah. Sasa sisi kwa sababu ya kumangamanga humo tukaishia wake tukachagua kwenye mapati na manyini madisko.
Naam. Naam.
Hasa mtihani sasa unakuja na wazee wa wake zetu wanakuwa watu wa dunia.
Mm. Mm.
Naona ukiwa anaangalia dunia tu, haangalii akhera, haangalii Mwenyezi Mungu, ndio inakuwa hivyo.
Ni kweli.
Lakini anaangalia Mwenyezi Mungu kwamba huu ndio mpango wa Mwenyezi Mungu, tabu upate, tabu haipo.
Mm.
Unaona? Sasa kwa hivyo mimi nikarudi, baada ya kurudi tu kutoka Marekani sasa,
Naam.
baada ya kurudi tu na kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa ushirikiano wa kimataifa. Mzee Ali Hassan Mwinyi wakati huo ndio rais, akanipeleka kule kwa Dar es Salaam tena.
Naam.
Unaona? Wakati huo ni mwaka 84.
Naam.
Akanipeleka Dar es Salaam kule kwa sababu anajua kazi yangu. Basi alhamdulillah nikaendelea na ile kazi. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio vile vile, kiasi ambacho mwaka uliofuata 85 Mzee Mwinyi akaondoka, akachaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano.
Naam.
Akatoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Zanzibar akaanza urais mzee wetu Sheikh Idris Abdul Wakil. Sheikh Idris Abdul Wakil akawa rais wa Zanzibar na akateua baraza lake la mawaziri jipya. Na alipoteua baraza jipya na serikali mpya, na mimi akaniteua kuwa katibu mtendaji wa Tume ya Kudumu ya Mipango, katibu mkuu kwa lugha nyingine.
Naam.
Lakini nikawa katibu mkuu sina waziri. Waziri ni yeye rais, ndio waziri wangu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mimi sikuteuliwa waziri, ikawa moja kwa moja najibu kwa rais.
Naam.
Pamoja na kuwa Tume ya Mipango haikuwa katika ofisi ya rais, lakini moja kwa moja mimi sasa najibu kwake rais.
Mm. Naam.
Sasa nilipokwenda kuapishwa, baada ya kuapishwa nini, kwa sababu mimi ndio katibu mtendaji Tume ya Mipango, inabidi vikao vya Tume ya Mipango nipate idhini ya rais na masuala ya uchumi na nini, nikamshauri rais. Nilipokwenda akaniuliza, akaniambia mimi nilikuwa sikujui wewe mzee Wakili.
Mm. Naam.
Mzee Mwinyi ndo akaniambia, kaniandikia mimi ndo nimekutoa kwa nguvu yake yeye, lakini mpaka sikujui, lakini nashukuru sana, nimefurahi, sasa unisaidie sana.
Naam. Naam. Naam.
Nikamwambia alhamdulillah, basi ndo nikawa naye vizuri. Sasa hapa nimeparuka pale pamoja.
Naam.
Nilipokwenda kumwambia mkwe wangu, nimesema kwamba naongeza mke, kaniambia wewe unasimama msikitini, naona kutoa mawaidha, naona watu itakuwaje wewe utawaambia watu waongeze mke na wewe una mmoja?
Naam.
Naona swali sasa, huko kusimama msikitini imetoka wapi?
Naam. Naam.
Hicho kitu huwezi tu ukasimama msikitini ukatoa mawaidha. Naona vijana wengine watokea akaja msikitini akaomba ruhusa idhini, sema bwana, nataka kuzungumza na Waislamu.
Naam.
Vipi? Mambo bwana, Mtume amesema sasa balighu anni walau aya. Fikisha japo aya moja kutoka kwangu.
Aya moja.
Anasahau maneno hayo, balighu anni nifikisha kutoka kwangu. Mtume akamwambia masahaba.
Naam.
Sio kutoka pahali pengine. Kwa hivyo lazima uwe umesoma kwa Mtume.
Naam.
Sasa utafikisha yale aliyokufundisha Mtume.
Naam.
Je, wewe umesoma kwa nani? Unataka kufikisha hapa?
Naam.
Kwa hivyo ukitoa mawaidha lazima uwe umepata idhini. Naona mwenyewe Mtume salama, naona
Naam.
katangaza dini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Biidhnihi wa sirajan munira.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema na Qur'ani kwamba hata yeye Mtume kapewa idhini ya Mwenyezi Mungu, na yeye akatoa idhini aliposema balighani, anaombea masahaba zake. Kwa hivyo kwa maneno hayo akawapa masahaba zake aliowasomesha, kawapa idhini watangaze dini. Mtu mwingine akienda msikitini akisimama anatoa mawaidha, umepata idhini kwa nani? Kwa hivyo mna haki msikitini kumuuliza, wewe nani aliyekusomesha haya unataka kuyazungumza hapa, umesoma kwa shekhe gani?
Naam.
Uislamu umedhibitiwa. Uislamu ndugu yangu umethibiti, umejithibiti, Mwenyezi Mungu ameudhibiti.
Naam.
Usitoke nje ya hapa. Unapotaka kwenda kutangaza, utangaze ule tu, na huo umepokea kutoka kwa aliyepokea na aliyepokea mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukipata ile idhini unaambiwa. Mimi nilipata idhini kwanza mbili.
Naam.
Kwanza Dar es Salaam kwa huyo mkuu wangu ndo alonipa idhini, akanitawaza hasa, akanipa shekhe rasmi kabisa. Naona kabla hajaniwezesha binti yake.
Naam.
Naona mimi baki masiku nilipokuwa Mzumbe nikifanya nikijifanyia tu, sina idhini, lakini kwa sababu ndio someshwa huko ukutani, basi na mimi nasomesha tu, lakini idhini hasa sikupata.
Naam. Naam. Naam.
Baadaye nikaja huku Zanzibar, na hapa Maalim Himidi katika mashehe zetu hapa ndo alioshika, akawa sasa akaniambia basi sasa nataka kukupa kazi, ikawa sasa anaanza kunisimamisha kuzungumza. Sasa mimi nikamwambia kalalamika, mimi nasikia na uoga. Wakati mwingine kuna shughuli kubwa, watu wengi sana, mashekhe wakubwa kama kina Said Ahmed Hamid wako Masab nani na nani, kina Maalim Saleh, kina Said Hassan Sheikh wako pale. Mimi nasimamisha nitoe mawaidha, mimi siwezi.
Naam.
Akaniambia bana, tunakusimamisha sisi tutoe mawaidha leo wakati tupo hai. Tutapokuwa hatupo, ukisimama watu hawatauliza huyu mtoto, na hawatakwambia wewe mwana haramu. Nikajua mwana haramu. Kumbe katika dini mwana haramu ni yule alikuwa hana idhini ya kazi anayoifanya.
Naam.
Umefanya kazi huo umepata idhini, huna idhini wewe ni mwana haramu kwa tafsiri ya kidini. Hii kuna ya nyumbani, kama huna baba ndo mwana haramu.
Naam.
Huku kama huna shekhe wewe ndo mwana haramu kidini. Kwa hivyo mtu alikuwa anafanya tu, anasema tu mawaidha tu kwa sababu ya akili yake yeye mwenyewe, hakuna shekhe aliyempa idhini, huyu ni mwana haramu, anaharibu dini. Dini iko vizuri sana, Mwenyezi Mungu kaisuka vizuri sana, si kitu cha kuchezea chezea mtu yoyote. Unaweza kwanza lazima utizame, watu wajue, wahakikishe, sasa ndio upewe idhini ya kufanya hiyo kazi. Na ukiacha hao wawili niliokutajia, lakini nilikuwa mimi kila katika wakati nilikuwa katibu mkuu, katika wiki siku tatu mimi niko Bambi ya Bondeni na Mchangani, niko kule saa nyingine siku nne katika wiki niko kule.
Naam.
Unaona? Halafu siku moja bwana zangu kule alikuwa Sheikh Ali Mwinyi, naona marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Naam. Amen.
So, sasa nikaja nikaanza kukuta mimi naitwa na Sheikh Ahmed Taji mkubwa, alikuwa ndio kadhi mkuu wa Zanzibar.
Naam.
Ananipa kazi hii, kanipa kazi hii, kanipa kazi hii. Lakini nakuwa ndo kadhi mkuu. Fanya hivi saa nyingine kwamba kuna shughuli, simama utoe mawaidha hapa, sema hichi, sema hichi. Sasa baadaye ndo mpita miezi hivi, alafu Sheikh Ali Mwinyi kule Mabambi akanambia, nilimuomba Sheikh Amiri akucheki kwa niaba yangu, amethibitisha kama unafaa, kwa hivyo katoa idhini, sasa unaweza ukasimama ukatoa mawaidha.
Mashallah.
Akasema ala, kumbe ile Sheikh Ahmed Taji ile alikuwa ananicheki na nita na kunipa kazi hizi na kuuliza hivi kuuliza hichi, kumbe ilikuwa ananitafuta niko vipi na kama ninafaa au sifai. Huo ndio Uislamu.
Nitapata faraja sana kwa muktasar Sheikh Dedes.
Ndio.
Hebu ile silsila hasa ya walimu wako katika ilmu ya dini,
Sasa huku ni silsila yangu mimi kwa Mihimidi kwanza.
maana umenifurahisha kuwa pia ukutani umepita.
Ndio.
Ndio, bado nimesoma msikiti Jibril mimi.
Naam.
Akina Said Abdurrahman Habshi wamekuja wametukuta pale, wao ndio walikuwa sisi vijana tukua tumewasomesha sisi pale Jibril, sisi ndio tulitangulia na kina nani Dr.
Walimu wetu sisi wale. Mashallah. Naam.
Professor Hikimani ndio tulikuwa pamoja, ndio na Hamza Zuberi, naona tulikuwa pamoja pale.
Man. Naam. Naam.
Sisi ile ndio bechi yetu pale, unaona na alafu nimeanza kusomeshwa pale pale Jibril kwanza na mwalimu wetu wa kwanza vitabu mukhtasarati Mwalimu Abdallah bin Sheikh Abubakar bin Sheikh Abdallah Bakathir.
Naam. Naam.
Unaona sasa Mwalimu Himidi ndio mkubwa zaidi na ndio alomlea Mwalimu Bakathir, ndio alikuwa shekhe mkubwa pale.
Naam. Naam.
Alhamdulillah, yeye sasa ndio alonisimamia mie. Unaona sasa silsila yake inajulikana kwa sababu ilipita kwa Sheikh Abdallah Bakathir moja kwa moja.
Mashallah. Naam.
Hakuna anojua elimu Zanzibar hapo haulizi tena. Kwa Sheikh Abdallah Bakathir umefika.
Naam.
Huku wa Sheikh Muhammad bin Nasr na Abdallah Al-Qadiri naye silsila yake iko wazi sana mpaka kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sawa.
Kwa na huku na tawila huku. Ukiacha idhini ya Sheikh Abertajo hii, wote ambao watatu wanajulikana.
Mashallah.
Maana kwa hivyo siendi tu kwa hiari yangu, bali nilipokuwa na Mwalimu Himidi naona bado mimi nilifanya ubishi, hata aliponiambia hivyo nilikuwa kidogo mzito mzito. Siku hiyo nikamwota Habib Omar bin Ahmad bin Sumait, akanambia najua mimi nilijitetea kwa Mwalimu Himidi kama mimi sina elimu, maana kilingana na wale wanavyuoni waliomaliza fani mbalimbali za elimu. Sasa mimi kuna muda mwingi nimetumia kusoma mambo ya kizungu, ukiacha yale nilisoma msikitini, lakini huna muda kama nimeupoteza fani mbalimbali za elimu sijazipata vizuri. Kwa hivyo nilijitetea kwa Mwalimu Himidi nikasema mimi sina elimu, kusoma mawaidha vipi? Usiku nikamwota Habib Omar bin Ahmad bin Sumait, akanambia najua huna elimu, lakini mimi nitakusaidia. Sasa basi alhamdulillah.
Allah akbar. Allah yarhamu. Allahu akbar.
Nikasema alhamdulillah, kama bwana, kumbe hii amri niliyopewa haijatoka hapa ndipo mie, kumbe imetoka juu zaidi.
Inshallah. Sawa.
Kasa basi sasa nitafanya kazi ya Mwenyezi Mungu inshallah, kama mko pamoja na mie basi alhamdulillah, hakuna tatizo.
Inshallah.
Sasa kwa hivyo ndio yule mkwe wangu akasema wewe utafanya fanya hizo. Allahu akbar, alhamdulillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kwa hivyo sasa turudi huku serikalini.
Naam.
Sasa nimeshakuwa katibu mkuu
Naam.
chini ya mzee Wakili, alhamdulillah, na zile shughuli za ushirikiano wa kimataifa zote zikawa ziko chini yangu. Alhamdulillah, tumekwenda vizuri tulipokwenda. Halafu sasa wakati huo sasa imesha 95, yani 92 ishapita. Unaona mambo ya vyama vingi yashaanza, lakini mradi kukaanza mitihani fulani. Naona mtihani mkubwa ambayo unasikitisha sana, kwa bahati mbaya umesema sema sana na viongozi na mimi nilipata mtihani sana katika hilo, kwa sababu nilijiona niko katikati.
Naam.
Ni huu mfarakano wa Waislamu ambao ni kitu chenye kuchukiza sana, mfarakano baina ya Unguja na Wapemba. Huu mfarakano na hii fitna imeanza wakati mimi sasa ni katibu mkuu.
Unaishuhudia.
Yani imeanza na mimi naishuhudia sasa. Ikawa sasa inakuja inachukua sura mbalimbali, hawa huku wananivuta huku na hawa huku wananivuta huku. Sasa katika kitu ambacho nilikichukia sana, kwa sababu ya kuelewa hichi ni kinyume kabisa na Uislamu, unaona lakini wale vijana wale wa Kipemba wenyewe wengine wakijiita homeboys, na kwamba la jamani, mnakosea, na huku kuna mvuto mwingine. Ikafika pahala sasa chuki zile zikaenda, mzee Wakili akalazimika kumuondosha waziri kiongozi, naye ni alikuwa Mheshimiwa Seif Sharif Hamad, alikuwa waziri kiongozi. Alipowekwa pembeni, sasa ikawa sasa ile nguvu ya wale Wapemba Ikawa sasa imerudi chini sana. Wale kundi waliovuta Uunguja likawa nguvu yao kubwa sana. Sasa mie wakawa sasa wakanijia na wakurugenzi pale tume ya mipango, na mimi ndo niliwaomba hawa wakurugenzi kwa rais, rais akawateua, lakini wengi wao walikuwa ni kutoka Pemba. Sasa ili kundi la Unguja ana tumekwenda kwa rais, rais hawezi kufanya mabadiliko katika taasisi yako mpaka ufanye wewe mwenyewe. Sasa upeleke mabadiliko, hawa Wapemba waondoshwe hapo. Kasema hapana. Nikamwambia jamani, mimi ni Muislamu, mimi siwezi kumuondosha mtu, kuchukulia mtu hatua ila iwe kafanya makosa. Kama hakuna makosa ya kitaalamu ya kikazi, haya mambo mengine hayanihusu mie. Wakarudi tena, hao ni watu wakubwa sana, hatutaji watu, tunazungumza concept, tunazungumza somo, watu wenye mamlaka makubwa sana.
Naam. Naam. Watu wenye mamlaka. Naam. Mm.
Tunazungumza somo, Mwenyezi Mungu atusaidie wengine, na hasa vijana hao wanaokuja sasa hivi wasiingie katika mambo haya, itaharibia.
Mm.
Unaona? Mara moja, ya pili, ya tatu, wakasema bwana wajitia ushehe huyu. Kwa hivyo sasa atatutambua. Sasa mile mizinga wakawa wananielekezea mie sasa, kwa sababu mimi sasa ndo nawatetea wale Wapemba nilikuwa nao katika tume ya mipango, kwamba sitaki kuwaondosha, hajafanya kosa lolote, wanafanya kazi zao vizuri. Kwa nini si tuende na mambo ya kazi, professionalism tunasema. Unaona mizinga ile ikawa sasa naelekezwa mie. Allahu akbar, alikufa Mungu amrehemu.
Amen.
Ikawa sasa wale wafanya kazi sio wafanyakazi wangu, wafanyakazi wa serikali walikuwa chini yangu, kuanzia hapa mpaka chini. Mara kwa mara wanaitwa watu, wanaitwa polisi, wanaitwa CID, wanaitwa wapi, kamishna wa polisi, wanaulizwa mambo yangu. Nikawa sasa mimi navuliwa nguo, nachunguzwa mpaka mwisho katika mifupa yangu. Kila niliwahi kuanza na kazi naye inatafutwa sasa kosa gani? Wanataka kunitia adabu mie sasa. So, wamesema sasa atatambua. Nao ni watu wakubwa sana.
Naam.
Hizi idara kubwa kubwa zote, usalama, polisi, zote ziko chini yao. Huna nguvu sasa. Masala bala gani hili? Hata saa ingine watu wanaokuja kuniripotia, mtu anakuja usiku, bwana tahadhari, umekaliwa vibaya sana, kuna hivi na mimi nimeitwa, nimeulizwa hichi na hichi na hichi na hichi bwana, lakini sijui kosa lako. Na bahati nzuri iwa nimekaa pale miaka nilokaa, alhamdulillah, mpaka wale masekretari watoto wa kike wale wanawake wazuri wazuri wote wameitwa kuulizwa, hakuna mtoto wa watu nilomgusa. Ikawa sasa hakuna mwanamke labda nilimgusa hivi kwamba atakwenda kusema huyu labda mmeingilia hapa, ala, hakuna. Kwa hivyo sasa likosa ikawa limekosekana, imeshindikana. Wanakuja pale ofisini ama CID, mimi naona mara nyingi wanaingia masjala kule na nini, kuna nini? Kazi za serikali si kazi yako. Nini? Watu wengine wanakuja kuniambia bwana, unaulizwa wewe, unatafutwa wewe. Kwa jambo gani sasa?
Mm.
Unaona? Jambo lenyewe likawa ndio hilo. Sasa kumbe wameshakwenda kwa rais. Nikaja nikajua baadaye. Wakaenda kwa rais mara ya kwanza. Kwamba hii mimi niondoshwe sasa. Rais akakataa, akasema Dede sana anasaidia sana. Akasema vizuri sana. Siwezi kumuondosha. Ukaenda mara ya pili wakasema hapana, wakajenga hoja, lazima tupate kitu. Hatuwezi kumwomba hivi hivi. Rais hakubali. Unaona? Ikawa sasa ikienda mimi niliwahi kupata wageni wawili. Tuliosoma nao Marekani kuna. Alikuja mtu na mke wake. Washakuwa watu wazima, wanakuja kuangalia. Kinachowaleta huku kuangalia extended family system. Mimi nilizungumza kule Marekani kwamba kwetu tuna extended family system, tunakaa na wajomba, mashangazi na nani, sisi tunalia watoto hatujawazaa majumbani mwetu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wao walikuwa wanaona kitu inawezekana hivyo.
Naam.
Kwa hivyo walikuja curiosity, unajua wazungu wanapenda kuthibitisha.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo walikuja hivyo. Sasa nilikwenda kuwalisha bwawani.
Kula nao. Na Bwawani nilikwenda kwa sababu ya wito wa rafiki yangu Muhammad Khamis, ameshafariki maskini, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amin.
Alikuwa Bwawani, alikuwa naibu meneja mkubwa wale. Akaniambia, leta wageni wako Bwawani waje kula. Nikamwambia mimi sina pesa za kulisha wageni Bwawani. Mimi nafanya kazi katibu mkuu, lakini pesa yangu natumia katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi sina hata baki baba sina. Unaona ninavyokwenda. Kwa hivyo pesa ya kusema na akiba ya kuja kuwaleta Bwawani kuwalisha sina pesa hiyo. Akaniambia nitatia senti mimi. Nikapelekana nao kwenda mke wangu na mke wake, unaona, tukala pale. Sasa ikachukuliwa risiti, yule ndo akatia senti, kachukua dhamana yule.
Naam.
Yule kachukua dhamana, yeye naibu manager pale Bwawani, kama nakula kwa hisani yake na ana uwezo kwa nafasi yake.
Naam.
Lakini huku sasa nikaja nikaonesha, yani imekuwa na barua kwa rais kutoka kwa kamishna wa polisi, inakwenda imeandika heading wizi wa mali ya serikali.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.